E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kubwa zaidi ni ishu nzima za usajili ambazo zinaendelea, lakini pia ni kuelekea katika maandalizi ya msimu ujao 2024 2025. Tayari vilabu vipo kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchaka mchaka wa msimu ujao. Yanga tayari ishakamilisha baadhi ya sajili kubwa ambazo zimetambulishwa rasmi kuwa na jezi ya kijani na njano. Yanga wamekamilisha usajili wa Clatous Chota Chama, Yanga wamekamilisha usajili wa Prince Dube, lakini pia wamekamilisha usajili wa Jean Baleke, bila kusahau na wale wengine wapya, Chadrack Boka naye akiwa miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa klabuni hapo. Jemedari Saidi anasema sio kila maandalizi makubwa yataamua hatima kubwa kama vile kila mmoja anavyotarajia. Punguza expectations. Mpira ni mchezo uliokosa adabu sana, ukiwa na moyo mdogo autoboy aisee. Arsenal miaka miwili nyuma au mitatu walipitia kipindi kigumu kwa timu yao kuwa na matokeo mabaya. Ona mashabiki wa Chelsea na Manchester United walichopitia msimu ulioisha. Maskini, angalia mashabiki wa Simba kwa kipindi hiki walichopitia misimu mitatu bila ubingwa, lakini msimu ulioisha ndio uliisha kwa machungu sana kwa vipigo walivyovipata kwa wapinzani wao home and away. Je, unadhani mashabiki wali expect hilo na waliwaza msimu kwa furaha sana kwa kuweza kutoa ngao ya jamii tena mbele ya mtani wake wa Kariakoo? Ndio uamini mpira hauna adabu. Nani alitarajia ile PSG ya msimu wa 2021 2022 ingetoka UEFA hatua ya 16 bora kwa usajili uliofanya? Alikuwa na Messi, Neymar, Mbappe, Ramos, Hakimi, Gueye. Alikuwa na wakati mzuri kipindi kile na wengine world class kibao, ila mwisho wake waliangukia pua michuano mikubwa na waliishia kubeba vikombe vya nyumbani tu. Huu ndio muda wa mashabiki wa Yanga kufurahi kipindi hiki cha usajili baada ya ligi kuanza, wakiona mambo yamewaendea tofauti. Wasishangae wakuu, hiyo ndio itakuwa tafsiri ya soka lenyewe kuwa alitafsiriki. Sitoshangaa kuona Yanga mwakani wasibebe hata kikombe kimoja. Unajua kwa nini? Timu yenye mastaa wengi ni rahisi kufanya makubwa, pia ni rahisi sana kufanya vibaya, hasa kila mmoja anapotaka kutengeneza ufalme klabuni. Siombei mabaya kwa Yanga, lakini naiona PSG ya mwaka 2022 ndani ya ardhi ya Mwalimu Nyerere vilikopiganiwa vita vya Majimaji. Hayo ni maoni ya Jemedari Saidi, anasema licha ya klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa kuwa na mastaa wengi, lakini huenda wasibebe kikombe chochote, huenda wakafanya vibaya msimu ujao, akilinganisha klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa na klabu ya Ufaransa Paris Saint-Germain PSG ambayo ilikuwa na mastaa kibao Mbappe, Neymar, Hakimi, Ramos na wengine mastaa kibao ambao walishindwa hata kubeba ubingwa. Walishindwa kubeba ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League na kuishia hatua ya 16 bora. Jemedari anasema yeye hatoshangaa jambo hilo kulitokea Dar es Salaam Yanga Africa. Huenda wakaambulia patupu, huenda wakafurahi kipindi hiki cha usajili, lakini mashindano yakianza basi huenda wakapoteana uwanjani. Ni maoni yako au unaungana na Jemedari Saidi kwa kile ambacho amekizungumza? Kubwa zaidi ni issue nzima za Yanga za usajili ambao umefanyika, mastaa wakubwa hapo pale, lakini huenda wakafanya vibaya kwa kila mchezaji kutaka kuona kuonyesha ufalme wake alionao klabuni hapo. Nini maoni yako? Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndo kwanza unajiunga nasi basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.